Nipendaye kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye. Come on, sing, say. Movu a. Come on, raise your voice one more time. Nasema Yesu nipendaye kwako na ni wewe utoshaye mwovu akinijia yafiche ubavuni mwako Bwana maisha yangu nifikishe uokoe moyo wangu Bwana yafiche kwenye bawa zako yale maisha yangu nifikishe Bwana uokoe ngome nyingine sina, nategemea kwako. Usinitupe Bwana, nipe
Neema yako.
Ngome nyingine sina mimi Bwana,
Nategemea kwako.
Yeah. Usinitupe Bwana,
Nipe
neema yako, ninakuamini, amani yako mwenye kuniwezesha, uniwezesha, shari wanikingia, wanikingia, vitani, vitani, ninakuamini, amani yako mwenye kuniwezesha, mwenye kuniwezesha, shari wanikingia, vitani, vitani, ninakuamini, amani yako wewe mwenye kuniwezesha, uniwezesha, shari wanikingia, vitani, nakutaka mpaji, maana vyote
Vyote
napata kwako.
napata kwako.
Niwapo muhitaji, utanijazi vyako, jazi vyako.
Utanijazi vyako.
Come on, sing one more time. Na nakutaka mpaji, maana vyote
Vyote napata kwako.
Na niwapo muhitaji Bwana, jazi vyako Jesus. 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 Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Jesus. Jesus.
Ubavuni
Jesus.
mwako maisha yangu
Jesus.
nifikishe mbinguni,
Karibu. Mungu amefanya nini? Unaitwa nani?
Shalom, naitwa Grace Omari. Namshukuru Mungu cha kwanza kwa kuniokoa, lakini cha pili kwa kunileta mahali hapa sahihi. Hilo namshukuru sana Mungu. Nakumbuka nimekuja hapa kama imeshapita mwaka mmoja na miezi 7. Nilikuwa huko nilipokuwa, siwezi kutaja jina, nilikuwa kwenye dini yangu, nilikuwa naabudu, pia nilikuwa mtumishi wa Mungu huko. Lakini nilikuwa nikipita kwenye kipindi kigumu sana. Nilikuwa namtumikia Mungu, lakini nilikuwa na push kwa nguvu sana. Sikujua shida ni nini mpaka Mungu aliponitoa, kunitoa kule kunileta huku. Nilikuwa mkoani, lakini Mungu alinitoa kule akatafuta sababu nikahamia hapa. Na nilipohamia hapa akanielekeza nije mahali hapa. Nilipokuja hapa ndo niligundua na shida. Kwa mwanzo sikujua kwamba ni shida, nilikuwa naona tu ni majaribu. Kama vile ambavyo wanasema kwamba ukiokoka ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo
Sasa
namshukuru Mungu, baada ya kuja hapa nilitumia kama mwaka mmoja na nusu, Mungu amenifungua. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, namshukuru Mungu amenipa kazi. Kama vile nilivyosema awali, kwa mwaka mmoja na nusu nilikuwa nikiendelea kukaa hapa kufunguliwa. Kazi yangu mimi ilikuwa ni utumishi. Kwa hiyo Mungu aliniambia kaa hapa ufunguliwe, utaendelea. Kwa hiyo Mungu amenipa kazi, na kazi yenyewe ni kutumika hapa. Nimekuwa ushers. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ninajivunia kusema ni kazi kwa sababu ninafanya kama kazi. Na kwa sababu ninafanya kama kazi, Mungu ananilipa kama kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wiki ya kwanza tu wakati nimeanza hii kazi, usiku wakati tumemaliza ibada wanasema wale waliopata shida wabaki na ushers msiondoke. Tukaendelea kuwahudumia hapa mpaka saa 3:30. Mimi nakaa Ulongoni Gongo la Mboto. Ule Ulongoni Gongo la Mboto kwa ndani tena unaenda kwa ndani.
Panaitwaje? Upendo wa ulongoni.
Ndio. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa tukajikuta tumekosa usafiri. Na nauli hapo mfukoni hamna. Tukatembea mpaka Mwenge. Wakati tunaendelea kutembea tukawa tunaendelea kumuomba Mungu, ambapo na company Mungu ambayo amenipa. Tukawa tunamlilia Mungu, tunaomba utupe usafiri. Maana nakumbuka siku hiyo nimefika saa 6 ya usiku nyumbani.
Rudi sasa usiku.
Ndio, na mtoto mdogo nanyonyesha. Saa 6 ya usiku nafika nakuta watoto wamelala. Kwa hiyo Mungu alikuwa mwaminifu. Nilivyokuwa nikija kwenye maombi ananiambia nitakupa usafiri. Nikija kwenye maombi nitakupa usafiri. Nashukuru Mungu amenipa huo usafiri.
Amekupa gari.
Amenipa gari. Ndani ya miezi miwili amenipa gari. Ndani ya miezi miwili ya utumishi amenipa gari.
Amekupa gari.
Amenipa gari. Na kazi ndo hii, mshahara.
Alo mbinguni.
Nashukuru Mungu, Mungu alimuinua mtu akanitumia sadaka, kwa sababu mimi kazi yangu ndo hii. Na nilikuwa nikienda kwa Mungu namwambia Mungu, mbona hao wanaoajiliwa kwenye makampuni huko wanapewa magari ya kutembelea, je, wewe uliye mbinguni?
Awe kiboko.
Naomba na mimi naomba.
Kweli Mungu amekuwa mwaminifu, amenipa gari. Namshukuru Mungu kwa hilo, amenipa gari. Sijalileta baba uliweke wakfu kwa sababu ameniambia nisubiri. Hicho ni kianzio tu. Linakuja jingine kubwa zaidi ya hilo. Kwa hiyo nasubiri hilo kubwa baba, nitakuletea uweke wakfu.
Mungu akubariki sana.
Lakini haikuwa kazi rahisi. Ninachojua Mungu akisema amesema. Na mimi ninaona muujiza kwa sababu hela iliyoingia kwenye akaunti ilikuwa ni milioni 3 tu. Na Mungu akaniambia kupitia hiyo milioni 3 nitakupa gari, gari nzuri. Hiyo hiyo milioni 3. Nakumbuka ile hela ilivyoingia nilipata shida sana kutafuta madalali wa kunitafutia hiyo gari. Lakini mwisho wa siku kuna gari nikaipata aina ya Nadia. Nilipofika pale mwenyewe alikuwa anauza milioni 6. Bado nitoe milioni 6 na niwalipe wale madalali walionipeleka. Lakini mwisho wa siku nikamwambia ukweli, nikamwambia mimi hela nilokuwa nayo ni milioni 3, sina hela zaidi ya hiyo. Akasema basi mama, tumeshindana, wewe nenda, acha namba ya simu. Nikaacha namba ya simu, nimekuja ibadani, natoka ibadani nakuta miss call za kutosha. Vipi? Ananiambia mama, njoo na hiyo hela yako nije nikupe hiyo gari. Kwa hiyo nikaenda nikalipia ile gari bila hela ya dalali, bila hela ya nini. Nikaipeleka nyumbani.
Kwa sasa hivi una gari.
Nina gari baba.
Kwa Mungu akagusa tu mtu out from nowhere.
Yaani sadaka tu imeingia.
Sadaka tu imeingia.
Sadaka imeingia milioni 3.
Out from nowhere.
Ndiyo, namshukuru Mungu. Na baada ya kuwa naiangalia ile gari, mwenyewe naona muujiza. Mungu akasema bado. Yaani hiyo inapita. Nataka nikuweke pale katikati ya wakuu, ukipaki na wewe kwako inaonekana.
Hata hiyo ukipaki inalipa. Mungu akubariki sana.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, niwatie moyo ambao mpo kwenye ule mchakato nilokuwa napita mimi wa mwaka mmoja na nusu. Jamani, usije hapa mwezi mmoja, miwili, mitatu ukakimbia.
Wanaotembea kwa mguu nawaambiaje? Wako wanaotembea kwa mguu wanapenda ibada hapa.
Waendelee kutembea, sio kutembea tu kwa miguu.
Kama unatembea kwa mguu unataka gari, nyosha mkono wako juu. If you serious need a car. You need a car.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, ila pia nikutie moyo wewe ambaye uko kwenye mchakato, sio rahisi. Ilifika tu kuna siku nakumbuka nilikaa masaa 3 hapo stendi, sina nauli. Nimetoa sadaka hapa afu sina nauli. Masaa 3 nasubiria muujiza wa Mungu.
Ukajimaliza sio?
Ndiyo, kwa hiyo sio rahisi. Yaani ukiongea hivi sio rahisi. Ukijiona unapita kwenye ule mchakato endelea kukazana, yani ndo mambo yanaenda hivyo. Lakini pia siku hiyo hiyo, siku ya pili yake nilibaki na kiatu kimoja, pea moja. Wakati nakuja kuabudu hapa nilikuwa yani angalau mwenyewe nilikuwa naona najiweza. Nilivyofika tu wakati tunaanza kutibua vile vitu, uchumi ukashuka mpaka chini. Roho nyingine ikawa inaniambia si urudi kule, mbona kule mambo yalikuwa mazuri. Lakini mimi nikakazana, nikakazana, nikasema hapa hapa. Kwa hiyo sio rahisi. Siku hiyo natoka hapa kiatu hicho hicho kimoja, alafu na nauli ya kunifikisha nyumbani. Nimefika pale stendi kikakatika. Utoke Sinza mpaka Gongo la Mboto kwa miguu. Kwa hiyo sio kitu rahisi. Wewe ambaye unapita kwenye hicho kipindi, endelea kuvumilia, hapa ni mahali sahihi. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu. Mume wangu Mungu amefungua uchumi wake. Kama vile ambavyo nimesema nilivyoanza tu kukanyaga mahali hapa uchumi ukakauka. Lakini lengo najua ilikuwa ni kunizuia mimi imani yangu nisiendelee kusali hapa. Kwa hiyo Mungu amefungua uchumi wa mume wangu. Baada ya ule uchumi kuwa umeshuka, ilifikia tu tutoke kwenye nyumba nzuri, maana tulikuwa tumepanga nyumba tumeziacha mkoani. Tukaenda kwenye nyumba ambayo ni jalala la mtaa, yani maji machafu, kila kitu kiko hapo. Nyumba haina choo, tukaenda kukaa hapo kwa sababu hatuna hela ya kulipa kodi. Lakini namshukuru Mungu amefungua baraka za mume wangu. Hivi wiki hii Mungu ameingiza pesa, akaniambia hama kwenye hiyo nyumba, hamia nyumba nyingine. Tumeenda kulipa kodi, yani mpaka nataka kugaili. Naambia hivi Mungu, hizi hela zote si nikanunue kiwanja, nalipa kodi kweli? Maana hiyo nyumba yenyewe unaingia mpaka unapotea humo humo. Lakini Mungu ananiambia hapana, ni wakati wa kubarikia kwa sababu umenitumikia kwa uaminifu na mimi natoa kwa uaminifu.
Amen.
Wewe lipa hiyo kodi na hiyo nyumba nitakupa hela ya kununua. Mungu awabariki sana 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 sana.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amenikumbusha mbali. Amenikumbusha mbali sana. Nyosha mkono wako juu kushoto.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Fedha na dhahabu ni mali yake. Mungu akupe gari yako. Receive your own car. Receive your own car. Pokea gari yako. Keti. Mwambie jirani yako imekuwa hiyo. Mwambie kioda yangu hata sitaiweka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Shalom kanisa. Mimi kwa majina naitwa Harriet. Namshukuru Mungu nimepata kazi. Actually sio kama nilikuwa sifanyi kazi, nilikuwa nafanya kazi private sector. Na nakumbuka tangia nimemaliza chuo ni 2017. Unajua vile system, actually nimepata kazi kwenye serikalini. Kwa hiyo kwenda kwenye zile interview unaenda, sometimes unapata tena marks za juu, lakini ikifika tu kwenye oral unakuta siitwi. Sasa mwaka huu hapa miongoni mwa tatu zangu na Mungu nikaambia Mungu nahitaji kazi serikalini. Okay, sasa actually kuna madam mmoja alinielekeza kuja kanisa hili, kwa hiyo nikaanza kuhudhuria kuanzia mwezi wa 3. Nakumbuka mwezi wa 6 ikatangazwa nafasi za kazi, na nilikuwa very specific, nikaambia Mungu sasa hivi nikienda kwenye interview sitaki kuanza zile written, kwa hiyo nahitaji kwenda moja kwa moja kwenye oral. Na yani ilikuwa kama miracle, nikasema Mungu hii ni ya kwangu. Ilikuja majina na moja kwa moja nikaitwa kwenye oral. Okay, nikaja kanisani. Nakumbuka Pastor John kuna siku alisema kama unaamini nguvu, yani nafasi ya mtumishi wa Mungu utakuja kuomba kubariki. Kwa hiyo nikaja. Nakumbuka mwezi wa 6 tarehe 11 Jumapili. Baada ya ibada tu nikaa nimekaa pale kwa sababu nilikuwa mgeni mgeni, kuna ushers mmoja nikamuuliza hivi nikitaka kuonana na Pastor John, nilikuwa nahisi ofisi zao ni zile kule. Akaniambia yuko pale mbele, usimsubiri kwenda wote ofisini, nenda pale pale. Kwa hiyo nikapanga mstari. Nikapanga mstari, nikamfuata, nikamwambia Pastor John Jumanne na interview, naomba unibariki. Akajiwekea mkono, nikaondoka. Basi mwezi wa 6. Kwa lakini nikaa naomba. Nikaa nakuja tu ibada za katikati na Jumapili na sali na sali, namwambia tu Mungu naomba unikumbuke katika ile kazi nilomba, sihitaji tena kufanya interview nyingine tena. Nikaita kwenye interview nyingine tena, nikasema siendi, sio ya kwangu, kwa sababu ilikuwa ina written, nikasema hii sio ya kwangu, siendi. Basi nakumbuka Jumatano tarehe 27 mwezi wa 9, mimi sijagi mara nyingi ibada za Jumatano sana, mara nyingi Ijumaa na Jumapili. Kwa hiyo nikaja Jumatano, nikasema kwa sababu nilikuwa Ijumaa yake nilikuwa nasafiri naenda kwenye kikao. Kwa hiyo nikasema Mungu, huu mwezi wa 10 sitaki uingie, mimi sina kazi. Kwa hiyo nikaja. Nakumbuka mimi mara nyingi nakaga maeneo yale. Kwa hiyo siku nikasema nakuja kitofauti, nikakaa hapa. Kwa hiyo sasa Pastor John akawa anafundisha kwa nini Mungu anakaa kimya. Na nakumbuka ibada zilizopita hizi Pastor John alikuwa anasema, akiwa anatoa zile declaration, zile blessing kwamba popote jina lako, ile sentence unaisubiri itamkwe na release grace. Kwa hiyo na mimi akisema tu vile, mimi nakumbuka sentence moja tu naisubiri kuitoa kazini. Basi. Kwa ile Jumatano nikamwambia Mungu na hii mwezi huu usiishe, kwa sababu Jumapili yake ndio ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 10. Nikasema mwezi huu usiishe kwa sababu sitakuwa na uwezo wa kuja kanisani hapa katikati kabla mwezi hujaisha. Kwa hiyo ni Jumatano tu ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho kuja kanisani. Kweli Jumatano nikaja kanisani nikasali, Pastor John akasema pia vile vile kwamba zile sentence tunazosubiria zitamkwe zitoke. Na mimi nikasema sentence yangu ni moja tu, ni kuitwa kazini. Nikaenda kwa kikao, nimerudi Jumamosi, nimerudi actually nilichelewa, nilikuwa nisafiri na ndege. Kwa hiyo nikarudi usiku, ndege ilichelewa. Nimerudi na homa Jumamosi, nikasema siwezi kuja kwenye fagia fagia. Kwa hiyo asubuhi tu saa 1 kakangu anipigia simu, dada, tumepata kazi. I was okay. Nilipona. In short, yani nilipona.
I'm not praising.
Yeah. Kwa hiyo
I was okay.
yani mimi nilikuwa najiandaa saa 1 ile niende hospitali.
Akwambia umepata kazi.
Nikapata kazi. Akaimba, dada, tumepata kazi. Ni kitu ambacho tulikuwa nasubiria kwa muda mrefu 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 sana.
It's done.
Namshukuru Mungu kwa nimepata kazi.
Umepata kazi kule ulikotaka.
Yes.
Tumpe Yesu makofi.
Kwa hiyo na wasi kanisa, watu wa Mungu msichoke. Kiukweli Mungu yupo. Neema yake inatosha. Mimi nilisema tu Jehovah Jireh, God is my provider. Over.
Mungu amenifanyia jamani.
Okay, now you have a work. Hallelujah. Mungu akubariki sana. Well done. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia whenever I speak a word, Bwana Yesu asifiwe, you just take it. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Whenever I speak a word, napotamka neno, hata kama naelekea kusema tu amina ya mwisho, ukasikia nimetamka neno, wewe chukua, ondoka nalo. Njia za Mungu wetu usizikremu, hazielezeki, wewe zichukue tu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisome kitu nimekipata leo, amenitumia hii message, imeingia kwenye simu yangu leo. Then from here I will start to speak and then I'll pray for you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri kule nyuma? Mnanisikia vizuri eh? Haya. Shalom baba. Kila wakati nilikuwa nataka kukuambia hili ila sijui inakuwaje na acha. Nakusomea vizuri eh? Sana eh? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha ukipata nafasi ya kucheka, nicheke. Kipindi napitia changamoto ya kusimamishwa kazi, ulikuwa unaniombea maombi mafupi sana ya kuwa neema ya Mungu isinipunguke. Huyu alisimamishwa kazi mwaka mzima wa mwaka jana. Nilikuwa sielewi na kujiuliza, mbona Daddy John ananitamkia maneno kidogo tu, kaweka na alama ya kuuliza. Baadaye nilikuja kuelewa na kujua uzito wa yale maombi yako ya maneno machache. Niligundua kuwa kipindi chote cha mwaka mmoja sikuwahi kupungukiwa wala kukosa, mimi na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wala afya yangu haikuteteleka, maana mwishoni watu ndio walikuja kuniambia na kuniuliza, mbona nilikuwa strong sana? Mbona sikupata stress? Mbona nilikuwa nimenawiri? Hadi baadhi ya mabosi waliniambia, oh, tulizani umeteteleka. Ndio nikajua maana ya yale maombi yako, na amekuwa maombi yangu pia, maana nimejua nguvu yake. Asante sana mtumishi. Neema ya Mungu nawe isikupungukie daima, ubarikiwe. Whenever I speak a word, napotamka neno, lichukue, ondoka nalo. Any committed servant of God, mtumishi yoyote wa Mungu ambaye yuko so committed na kitu anachokifanya, moyo wake unakuwa una search, moyo wake unakuwa unatafuta. Moyo wake unapokuwa unatafuta, maana yake anakuwa anatafuta kitu cha kutamka au cha kusema kwako. Kazi yako wewe is to receive a word. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako wewe is just to receive a word. Is just to receive a word. Mwambie jirani yako, kazi yako wewe ni kupokea neno. Fikiria Mwaka mzima hana kazi. Lakini ilikuwa kila nikutana naye anaweza akakaa foreni akisubiria very powerful prayer. Siku moja akaniambia, mbona leo uniombei powerful prayer? Na mimi nikamwambia, powerful prayer ndo maombi gani? When I speak a word, napotamka neno, as long as wewe una utayari wa kupokea, amini imekuwa kwa ajili yako. Ikiwa kuna neno ambalo I normal naipenda all the day, ni grace of all times, neema ya wakati wote. Hakuna anayeweza akaizuia neema ya Mungu. And today that gonna be my prayer for you. Na leo hilo ndo ombi langu kwa ajili yako. My Bible inazungumza kwa habari ya wanawake ambao ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka walikuwa wakishabeba mimba, wakunga wanapofika wanajifungua. Wanawake ambao walikuwa hawasubiri waambiwe push. Farao alipoona ya kwamba hao wanavyozaliana hivi, ukisoma sura ya kwanza yote ya Kutoka utaona Farao alipoona hao wanazaliana kwa namna hiyo, Farao akaamua kutoa oda. Farao akatoa oda. Farao akatoa neno ya kwamba watu wote walio wasimamizi wahakikishe watoto wote wa kiume wanauawa. Devil, shetani, all the time, muda wote, kazi yake ni kupambana na zile mbegu zenye ustawi zilizobeba neema ya Mungu. Kwa sababu Farao alichokuwa anakiogopa ni kwamba hawa watu wakifanikiwa watamiliki, watarithi. Kuna watu ambao mwaka mzima you are struggling, mwaka mzima unapambana na vita ulionayo na kiti cha Farao. Farao anajua akikuachia muda kidogo you will take over. Farao badala ya celebrate, badala Farao asherekee ya kwamba nguvu kazi itaongezeka, Farao anaona hawa watakuja kutawala badala yetu. Kwa kuwa Farao anaona hawa watakuja kutawala badala yetu, Farao anatoa oda. Farao anatoa oda ya kwamba watoto wote wa kiume wauawe. Si kwamba hakuna watoto waliouawa, lakini Mungu alilitenga tumbo la mwanamke mmoja. Mungu alipolitenga tumbo la mwanamke mmoja, alimtenga tumbo la mwanamke mmoja, na huyu mwanamke mmoja akambeba kijana mmoja anaitwa Musa. Challenge unazopitia right now, changamoto unazopitia, kuna mtu angekuwa tayari ashapitia asingekuwepo, lakini kwa sababu Mungu ameamua kukutenga, na kwa sababu ndani yako you have a seed, ndani yako unayo mbegu, mbegu ambayo kabla tujafunga 2023 ni mbegu ambayo lazima istawi in the mighty name of Jesus. Na leo niko hapa kuitafuta hiyo mbegu yako. Na leo niko hapa kuitafuta mbegu yako. Na leo niko hapa kuitafuta mbegu yako. Haijalishi Farao ametoa amri ya kwamba watoto wote wauawe, lakini there is a God who can change the evil statement. Yuko Mungu anayebadilisha kauli yenye uovu. Farao alisema watoto wote wa kiume wauawe. The time Mungu anakaa kimya, si kwamba hayupo, bali iko mbegu somewhere ambayo hiyo mbegu hatakubali iguswe. Hiyo mbegu hawezi kubali iguswe.
Kuna watu ni mbegu. Kuna watu ni mbegu hapa. Kuna watu ni mbegu. And my assignment tonight ni kuzitafuta hizo mbegu. Kuna watu ni mbegu kwenye familia. Kuna watu ni mbegu kwenye kampuni. Kuna watu ni mbegu, kuna watu ni mbegu. Na kazi yangu ni kuzitafuta hizo mbegu. Kuna watu ni mbegu, kuna watu ni mbegu. Najua kiti cha Farao hakiko tayari hiyo mbegu ikue. Najua kiti cha Farao haiko tayari hiyo mbegu ikue. But in the mighty name of Jesus, leo hiyo mbegu popote ilikozuiliwa, leo hiyo mbegu popote ilikozuiliwa, I don't care ni wachawi wa Sumbawanga, I don't care ni wa uchawi wa maji, popote hiyo mbegu ilipozuiliwa, my assignment today is Farao. Popote hizo mbegu zilipozuiliwa, leo lazima niziite, leo lazima niziite in the mighty name of Jesus. Mungu aliponiita, ikiwa kuna kitu nilichomuomba na ikiwa kuna kitu ambacho nimemwambia, nimetoa maisha yangu sadaka ili watu wafunguliwe. My joy in this world is to see people they are free. Furaha ya maisha yangu ni kuona watu wakiwa wako huru. Furaha ya maisha yangu ni kuomba watu, nikiona watu wakiwa wako huru. Akaniambia kimbia kwenye barabara hii, nitakupa neema ya kufungua waliofungwa. Leo niko hapa, mbegu yoyote, mbegu yoyote, mbegu yoyote, mbegu yoyote, mbegu yoyote, Farao, niko kinyume na kauli yako. Farao, niko kinyume na kauli yako, in the mighty name of Jesus. My assignment today is to set you free. My assignment today is to set you free. My assignment today is to set you free. With the grace I have is to set you free. With the grace I have is to set you free. Haijalishi, haijalishi mbegu iliharibiwa kwa sababu ya ugomvi wa shambani. Haijalishi mbegu iliharibiwa, mganga alipewa fedha iliharibu maisha yako. Nina arrest waganga wa kienyeji wote humu ndani. Yoyote aliyefungwa na uganga, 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 naitaka hiyo mbegu. Leo nafukuzisha waganga kazi. Leo nafukuzisha waganga wa kienyeji kazi. Waganga wa Mtwara, waganga, kila aliyelogwa na uchawi wa kusini, kila aliyelogwa na uchawi wa kusini, uganga wa kusini, uganga wa kusini, kila mwenye mbegu, kila mwenye mbegu, kila mwenye mbegu, kila mwenye mbegu. Haijalishi mimba yako ilipotungwa, waliona anayezaliwa ni mbegu iliyojaa ujasiri. Ninaita wale waliobeba mbegu, mbegu zenye mwangaza. Ninaita zile mbegu zenye mwangaza. Na walipogundua watu na mbegu zenye mwangaza, wakaenda kwa waganga wa kienyeji. Kila sadaka ya fedha, ninaanza na sadaka za fedha zilizofunga nafsi yako. Ninaita sadaka za fedha zilizofunga nafsi yako. Kila aliyefungwa na sadaka ya fedha kwa waganga, kila aliyefungwa na sadaka za fedha kwa waganga, in the mighty name of Jesus, naitaka hiyo mbegu. Wewe Farao kwa huyo mganga wa kienyeji, wewe Farao kwa huyo mganga wa kienyeji, wewe Farao. Ikiwa kuna kitu ambacho familia nyingi hazipendi ni mbegu itokee mahali ambako wao hawakutaka hiyo mbegu itokee. Kuna watu walienda kwa waganga wakasema, katika hii familia Hatutaki walio bora watoke. Wakasema huyu mwanamke ameolewa kwa nini? Mbona huyu mwanamke uzao wake una nguvu? Lakini Mungu akakulinda, akajua tarehe ya leo utakuja kwenye Wednesday service. Ukija kwenye Wednesday service kuna neema ya ukombozi. Ukija kwenye neema ya ukombozi, you'll be free, you'll be free, you'll be free, you'll be free. Ninaita waliorogwa, waliofungwa kwa wale waganga, uchawi wa uganga, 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 uganga wa maji maiti, uganga wa maji maiti, uganga wa maji maiti, waliomwagiwa maji maiti kwenye nyuso zao, waliomwagiwa maji maiti kwenye nyuso zao, waliomwagiwa maji maiti kwenye nyuso zao, in the mighty name of Jesus. Nazitaka hizo mbegu, nazitaka hizo mbegu, nazitaka hizo mbegu, nazitaka hizo mbegu. Ninaona watu 9 hapa. I see 9 people waliomwagiwa maji maiti. Katika hawa 9, wengine maji wamemwagiwa kwenye masikio yao, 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 kwenye masikio yao. Mnaonitazama live, I want your seed to be clean. Nataka mbegu yako iwe clean. Naitaka hiyo mbegu iwe clean. Naitaka hiyo mbegu iwe clean. Naitaka hiyo mbegu itakasike. Hizo mbegu, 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 mbegu kwa waganga wa kienyeji waachie sasa. Kuna mtu alimpikia mama yako chakula. Alimpikia mama yako chakula. Na mama alipokula kile chakula, kwa kuwa ulikuwa unanyonya, connection ikatengenezeka hapo. Connection ikatengenezeka hapo. Wewe naye kuzungumza, ndani yako umebeba shauri la Bwana, ndani yako umebeba agizo la Mungu. Maisha yako kufanikiwa ni hilo agizo la Mungu lilioko ndani yako. Maisha yako kupiga hatua ni hilo agizo la Mungu lilioko ndani yako. Ni hilo agizo la Mungu lilioko ndani yako. Ni hilo agizo la Mungu kuwepo ndani yako. Wewe mtu kufanikiwa ni hilo agizo, ni hilo agizo la Mungu. Ni huyu nilikuwa namtafuta, ana agizo kubwa sana. Tarabosata tikamasakaba keteka takaba keteka takaba. Na kuna mwingine, ili uolewe ni lazima uolewe ili agizo la Mungu lilioko kwenye maisha yako liweze kutokea. Lakini giza amefunga huo mlango wa ndoa. Giza amefunga huo mlango wa ndoa. Ninaita watu ambao ndoa zao zimebeba kutimia kwa agizo la Bwana juu ya utumishi uliopo kwenye matumbo yao ya uzazi, juu ya utumishi ulioko kwenye maisha yao. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. This side, I command it right now. I command it right now. I command it right now. Lile vumbi uliowekewa kwenye macho ni vumbi la kiganga, ni vumbi la kiganga. Nina arrest waganga wote, nina arrest, na arrest, na arrest in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nina mtu amefungwa kamba. Mungu ananiambia hii kamba aliyofungwa haionekaniki, kwa sababu hizi kamba zinafungwaga na madhabahu ya mahali pa juu, zinafungwaga na mahali pa juu. Na hiyo kamba ndio ambao waga inapelekea people that are speaking the word, watu wakitamka neno kwenye maisha yako linatokea katika ubaya, linatokea katika ubaya. So madhabahu ya mahali pa juu ina vita sana ya maneno, ina vita sana ya maneno. Na hiyo kamba ni muhuri uliogongwa katika paji lako la uso na wengine katika kiuno chako. I command right now, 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 in the mighty name of Jesus. I need your miracle. I need your testimony. I need your testimony. Simama hapo ulipo mlio kwenye viti. Fiwe. Sema katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sema kila uganga, kila uganga, kila uganga, kila kiti cha kiganga.
Sema kila kiti cha kiganga kilichopokea jina langu, kilichopokea jina langu, kilichopokea jina langu, waliopokea nguo yangu, waliopokea nywele zangu, kila kiti cha kiganga kilichopokea chochote cha kwangu, kila kiti cha kiganga kilichopokea chochote cha kwangu, wakainua ibada, wakainua ibada. Sema kila mateso yaliyoko kwenye maisha yangu, kila mateso yaliyoko kwenye maisha yangu, kwa sababu ya uganga, kwa sababu ya uganga, kwa sababu ya uganga, sema kwa damu ya Yesu. Sema kila mateso yaliyoko kwenye maisha yangu kwa sababu ya uganga, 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 kila mateso yaliyoko kwenye maisha yangu kwa sababu ya uganga, kwa sababu ya uganga. Nisikilize. Kuna watu mama yako alipokuwa mjamzito, kuna dawa alipewa kwa waganga akanywa, akakuingiza kwenye huo mfumo, akakuingiza kwenye huo mfumo. I want those people to be free. Kuna watu, kuna watu, kuna watu, kuna watu. I want to set you free. Kuna watu, kuna watu, kuna watu, kuna watu, bado kama watatu, bado kama watatu, bado kama watatu. Mama yako alipokuwa mjamzito, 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 alipewa dawa kwa waganga. Ninaamuru sasa katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru sasa katika jina la Yesu Kristo, kila ambaye mama yake alipewa dawa, asaidiwe huyo asije akajigonga kichwa. Kila mama yake aliyepewa, Yesu wasaidiwa, wasaidiwa. Kila aliyepewa dawa kwa waganga, kila aliyepewa dawa, kila dawa ambayo mama yako alikunywa, kila dawa ambayo mama yako alikunywa, dawa yoyote ya kiganga ambayo mama yako alikunywa ulipokuwa tumboni au ukiwa mdogo, ninaamuru sasa, ninakutenga na hizo dawa, ninakutenga na hizo dawa. Kila maisha yaliyofungwa kwa sababu ya hizo dawa, ninakutenga sasa, ninakutenga sasa, ninakutenga sasa, ninakutenga sasa, ninakutenga sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao vilivyoko ndani yao, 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 wale ambao vilivyoko ndani yao vilishikwa kwa waganga, wale ambao vilivyoko ndani yao vilishikwa kwa hao waganga, walipopelekwa kwa hao waganga, wale ambao kuzaliwa ilikuwa ni shida, wakapelekwa kwa waganga. I command, I command in the mighty name of Jesus, waganga waachie wana wa Mungu, waganga waachie wana wa Mungu in the mighty name of Jesus. Sema katika jina la Yesu Kristo, chochote cha kiganga, iwe ni dawa, iwe ni dawa, iwe ni sadaka, iwe ni sadaka, iwe ni sadaka iliyoachiliwa kwa waganga na mimi nikafungwa kupitia waganga, iwe ni sadaka, iwe ni sadaka, iwe ni sadaka, iwe ni sadaka iliyoachiliwa katika madhabahu za kiganga, nikakamatwa, vya kwangu vikazuiliwa, kila mbegu yangu iliyoko ndani yangu iliyozuiliwa kwa wazazi wangu kunikabidhi kwa waganga wa kienyeji, leo viachiliwe, leo viachiliwe, leo viachiliwe, leo viachiliwe, leo viachiliwe, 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 viachiliwe kwa jina la Yesu. Sema kila cha kiganga ambacho nguvu yake Ni kwenye nyumba anayotoka, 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 kwenye nyumba anayotoka. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Walipoenda nilikuwa sijui, hata kama nilikuwa najua, lakini walinipeleka kwa wale waganga, kwa wale waganga. Sema wewe kiti cha kiganga ambacho kimefunga kilichopo ndani yangu hakitokei kwa wakati, kilichopo ndani yangu hakikui kwa wakati, hakitokei kwa wakati. Enyi waganga wa kienyeji, hata kama mliweka agano na wazazi wangu, nalikataa hilo agano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Wawe ni wazazi wangu, wawe ni wazazi wangu waliokubaliana na waganga wakanikabidhi kwa waganga. Leo kwa damu ya upatanisho, kila makabidhiano ya mimi hapa, tamka jina lako. Kila makabidhiano ya mimi hapa, tamka jina lako, tamka jina lako, tamka jina lako, tamka jina lako. Mara tatu. Kwa mara ya kwanza tamka jina lako, kwa mara ya pili tamka jina lako, kwa mara ya tatu tamka jina lako. Sema kila makabidhiano, kila makabidhiano, kila makabidhiano, kila makabidhiano, kila makabidhiano, kila makabidhiano yaliyofanyika na watu wa nyumbani kwetu kwa waganga wa kienyeji, nina jina langu likafungwa. Sema jina langu likombolewe, jina langu likombolewe, jina langu likombolewe. Sema kwenye maisha yangu, kwenye huu mwaka 2023, 2023, kila ambacho akitokei, akifanyiki kwa wakati kwa sababu ya huo uganga, leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, uganga uachiliwe, uganga utoke kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, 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 jina langu litoke. Ita jina lako kwa mara ya kwanza, John Christopher Sembatwa. Ita la kwako kwa mara ya pili, John Christopher Sembatwa. Ita la kwako kwa mara ya tatu. Sema lilipoitwa, lilipoitwa kwa hao waganga, wakafunga vitu vyenye heshima, vitu vyenye heshima vikazuiliwa kwenye maisha yangu. Kila chenye heshima, kila chenye maana kilichozuiliwa kwa waganga ili kisitokee 2023, sema wakati umefika, jina langu likombolewe, mimi nitoke, mimi huyu nitoke, mimi huyu nitoke, mimi huyu nikombolewe kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Mungu anafanya kitu. Kuna familia zina mikoba ya kichawi, zina mikoba ya kiganga, na kuna watu hapa mmeikataa hiyo mikoba. Jesus. Nyosha mkono wako nilokuambia kwa juu kabisa, juu kwa juu kabisa, juu kabisa. Kuna watu wanatokea familia za namna hiyo. Wengine ni baba alificha siri ya nyumbani kwao, na hata kitu kilichoondoa ustawi wa familia yenu ni uganga. Kwamba hiyo, don't pray, don't say anything. I'm going to pray for you. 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 Wengine ni mlikabidhiwa. Ndio unapookoka unashangaa wanakausha vitu vyako. Wanakausha vitu vyako. Mungu akikutazama anakuona wewe ni mtumishi wake. Wao wakikuangalia Wanaona wewe ndio mbeba mikoba ya kiganga. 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 Mungu akikuangalia anakuona wewe ni nabii wake. Mungu akikuangalia anakuona wewe ni nabii wake. Wao wakikutazama wanasema huyu tunamwadhibu kwa sababu ya mikoba, huyu tunamwadhibu kwa sababu ya mikoba. But today I'm here. Leo niko hapa, leo niko hapa. Kila mkono ulionyoshwa juu, kila nafsi iliyoko hapa, walioko online na walioko hapa, walioko hapa ambao walitengenezwa kuwa wabeba mikoba ya familia kwenye eneo la uganga, kwenye eneo la uganga, vitu vyako havistawi, vitu vyako havitokei. Wanataka mwaka huu wakutese tena. Wengine wameachiliwa mauti, tena wengine wameachiliwa mauti, tena wengine wameachiliwa mauti, tena wengine wameachiliwa mauti, tena wengine wameachiliwa mauti kwa sababu ya hayo madai. Wengine utasikia hali ya kupiga kifua, wengine utasikia hali ya kupiga kifua, wengine utasikia hali ya kupiga kifua. I command, ninaamuru wafunguliwe sasa in the mighty name of Jesus. Wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa. Nisikilize, wengine madai ya kule kwao, wengine madai ya kule kwao, wengine wametengenezewa mtego wa kuchanganyikiwa akili, wengine wametengenezewa mtego wa kuchanganyikiwa akili. Ni kwa sababu ya hiyo mikoba. Saidia huyu, wewe mmoja atapika mama huyu. Wengine mikoba ya kichawi wametengenezewa kwa sababu wanajua kabisa wakikuacha Mungu akikufanikisha, sadaka zitakukomboa. Wale ambao waganga wamefunga uchumi wako kwa sababu ya mikoba ya kiganga, wanajua utatoa sadaka, wanajua watatoa sadaka. I set you free kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila makubaliano ambayo wazazi wako waliyafanya hapa mbele, moto uongezeke, moto uongezeke, fire, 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 pigika, pigika, pigwa, pigwa, pigwa. Kila makubaliano ambayo wazazi wako waliyafanya, ulipozaliwa walijua wamezaliwa, ulipozaliwa walijua wamezaliwa, ulipozaliwa walijua wamezaliwa. Ikiwa Farao alijua hawa watakuwa watu wakuu sana, bora tuwaue. Kuna mtu hapa mimba yako ilimtesa sana mama yako, ndio maana wakasema bora yaishe, ukapelekwa kukabidhiwa, kwa sababu walijua wasipokuchukua, waliochukuliwa hapa, waliochukuliwa kwa vipande vya kanga, waliochukuliwa kwa vipande vya nguo wakati wanazaliwa, walioshikiliwa na mikono ya wakunga ambao ni makuhani wa giza wenye uganga, wakafunga nuru ya maisha yako. Hiyo nuru iachiliwe, hiyo nuru iachiliwe. Asaidiwe kijana hapa, hiyo nuru iachiliwe, hiyo nuru iachiliwe, hiyo nuru iachiliwe. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, iko wapi nuru yangu iliyofungwa siku ambayo nguvu ya kiganga, nguvu ya kiganga toka katika chungu cha nyumba yetu walipokea taarifa. Sema, iko wapi ile pembe walioipasua wakasema maisha yangu hayatakuwa na sauti? Sema hayo makubaliano yaliyofanyika kwa kupasua pembe ya ng'ombe, kwa kupasua pembe ya ng'ombe katika familia, wakasema nakabidhiwa kwenye mikoba ya kiganga, maisha yangu hayatakuwa na sauti. Sema sauti ikombolewe, sauti ikombolewe, sauti ikombolewe kwa damu ya Yesu. Sema katika jina la Yesu Kristo, iko wapi ile sauti yangu katika maisha yangu? Sema, iko wapi ile sauti yangu? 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 Iko wapi ile sauti yangu?
Iko wapi ile sauti yangu? Iko wapi ile sauti yangu? Iko wapi ile sauti yangu? Iko wapi ile sauti yangu? Where is my voice? Where is my voice? Where is my voice? Sema iko wapi sauti yangu? Iko wapi sauti yangu? Unaposema iko wapi sauti yako, namaanisha kuna mahali lazima maisha yako yasikike, yakiwa yamebeba nuru. So wanapofunga nuru ya maisha yako, maana yake wanafunga sauti yako. This is among the very powerful prayer. Speak it from your heart. Na nitapopita na kukugusa, jua kuna kitu Mungu anakifanya. Are we in agreement? Sema iko wapi sauti yangu? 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 Mwinue tena. Umefunga uzazi huyu. Na unlock ile tumbo. In mighty name of Jesus Christ. Saidia naenda mbele. Sema iko wapi sauti yangu? Iko wapi sauti yangu ambayo imezuiliwa? Wakazuia na nuru. Wakazuia na nuru. Wakazuia na nuru. Wakazuia na nuru. Sema iko wapi sauti yangu? Iko wapi sauti yangu? Iko wapi sauti yangu? Iko wapi sauti yangu? Sema iko wapi sauti yangu? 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 Sema iko wapi sauti yangu leo? Iko wapi sauti yangu inayotakiwa kusikika kabla mwaka huu haujaisha? Iko wapi sauti yangu inayotakiwa kusikika kabla mwaka huu haujaisha? Iko wapi sauti yangu? Iko wapi sauti yangu? Nataka hiyo kazi. In the mighty name of Jesus. CV zake naziita. Napomwombea huyu, kila sauti ya mtu iliyofungwa kwenye vyeti vyake ifunguliwe sasa. Kila sauti iliyofungwa kwenye vyeti vya shule, kwenye vyeti vya kazi, in the mighty name of Jesus. Sema iko wapi sauti yangu? Iko wapi sauti yangu? Iko wapi sauti yangu iliyobeba nuru kwenye maisha yangu? Nuru ya sauti yangu iko wapi? Nuru ya sauti yangu iko wapi? Maisha yangu yanatakiwa yabebe nuru. Sema iko wapi sauti yangu? Iko wapi sauti yangu? Hiyo itolewe sasa. Sema iwe ni kwenye mapango, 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 iwe ni kwenye makaburi. Sema sauti yangu iachiliwe. Sema sauti yangu iachiliwe. Sema naitaka sauti yangu. Hebu iite sauti yako sasa. Ita, unajua kuna maeneo sauti yako imefungwa kwenye maisha yako. Just call it, call it, ita. Yes. Asaidie wewe. Ita hiyo sauti. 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 Ninakusukuma katika ukombozi. Ita hiyo sauti. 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 I set you free in the name of Jesus. Ita hiyo sauti. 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 Komboa hiyo sauti sasa. Komboa hiyo sauti. Pray, pray, pray. Command out, command out, command out.
Kwenye makaburi, kwenye bahari, kwenye mito mikubwa, na kurudisha sauti.
Pray. Sema ya bahari. Kema kila uganga wa bahari, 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 uachie sauti yangu, uachie sauti yangu kwa damu ya Yesu. Sema hata mawimbi ya bahari yana sauti, hata miti yana sauti. Iko sauti yangu mahali imezuiliwa, hiyo ndo naitaka leo. Iko wapi sauti ya maisha yangu? Iko wapi sauti ya maisha yangu? Vile naotakiwa vitokee kabla mwaka hujaisha. Iko wapi hiyo sauti? Kwa damu ya Yesu. Sema kila ila ya adui iliyokausha sauti yangu, maisha yangu yamekuwa na utasa, kuna vitu havitokei kwa wakati. Sema kila ila ya adui, kila ila ya adui, kila ila ya adui iliyokausha maisha yangu kwa hizo sauti. Sema kwa damu ya Yesu, nataka uhuru wangu leo, uhuru wangu leo, nataka uhuru wangu leo, nataka wangu leo. Naitaka sauti, naitaka sauti, naitaka sauti. Sema e Baba, pindi dumupo katika haya majira, naitaka sauti yangu, naitaka sauti yangu. Sema kila gereza, kila gereza, funguka sasa, funguka sasa. Kila gereza, kila mapango, hii sauti itoke, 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 hii sauti itoke. Sema mahali popote wametumia giza, mahali popote walikotumia giza, walipotumia giza na kuzuia kinachopaswa kuwa kwangu, kila kinachopaswa kuwa kwangu, iwe kilipaswa kuwa kwangu, iwe kilipaswa kutokea kwa wakati kwangu, toka miezi 10 nyuma, toka miezi 10 nyuma, kwa damu ya Yesu, sauti iachiliwe, sauti iachiliwe kwa damu ya Yesu. Sema mimi ni mbegu, mbegu yangu itoke sasa. Popote walipoiangusha, popote walipoiangusha, popote walipoiangusha, yoyote aliyeniendea kwa mganga, yoyote aliyeniendea kwa mganga, yoyote aliyeniendea kwa mganga, yoyote aliyeniendea kwa mganga, jina langu likaitwa, jina langu likatajwa, kila kilichofungwa kwa mganga, kwa mtu nje ya nyumba yetu, awe ni shangazi, wawe ni wajomba, wawe ni mama zangu wadogo, wawe ni ndugu wa damu, wawe ni marafiki, popote waliko niendea kwa waganga wa kienyeji wakachukua vya kwangu, leo hii, leo hii neema ya Bwana yatosha, yatosha, yatosha. Sema kwa neema ya Bwana viachiliwe sasa, viachiliwe sasa. Mungu ananiambia nyosha mkono wako wa kulia juu. Kuna watu waliofanya mikono yao kuwa ndoano. Siku zote chambo huwekwa kwenye ndoano ili samaki aweze kuvuliwa. Mungu ananiambia kuna watu wamefanyika chambo katika vifungo vya kiganga kwenye familia. Siku zote wanaoitesa familia yenu, wakitaka kujua wamewatesa kwa namna gani, wanavuta faili la huyo mtu, wanavuta faili la huyo mtu. My Jesus, my Jesus. Wengine mko kwenye viti. My Jesus, see the touch of the grace itakayofanya. See the touch of the grace itakayofanya. Maana hii touch ya neema ya ukombozi itakapoenda kuitamka, hao watu watafunguliwa.
Hao watu watafunguliwa, hao watu watafunguliwa, hao watu watafunguliwa. Manda rabozo kodi manda raboza daya kori manda rabada. Wale waliowekwa kuwa vipimo vya kufungwa katika familia, I set you free. I command evil, evil, come out, evil, come out, evil, come out, evil, come out. Kuna watu wawili, mara nyingi upande wako wa kushoto unaenda upande. Ukiwa kwenye serious prayer, upande wako wa kushoto unaendaga upande. Upande wako wa kushoto unaendaga upande. Upande wako wa kushoto unaendaga upande. Hiyo ni maki yao wameiweka. Na siku zote unapokutana na good deal, unapokutana na kitu kizuri kilichobeba breakthrough, hiyo hali ukiomba ndio inakutokea. But today, lakini leo, lakini leo, lakini leo, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, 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 I command, I command, I command, I command, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakumbuke kila mfungo uliofunga. Mungu akakumbuke kila sadaka uliyoitoa. Mungu akakumbuke kila jasho ulilopeleka kwake. Vikafanyike kuwa nuru kwako. Ikafanyike kuwa nuru kwako. I speak right, I speak light. Neema ya Mungu ina nguvu ya kuwasha taa. Kuna mahali ambako taa isingeweza kuwashwa. TANESCO umeme ukiisha, hata kama ni wapi, maji yakiwa hayapo, hakuna taa inakayowaka. But today, siku hii ya leo, siku hii ya leo, siku hii ya leo, Mungu anaweka alarm kwake. Na ananiambia anawasha taa katika paji lako la uso, anawasha taa, anawasha taa kapita mahali ambako ulizania hautavuka, kapita mahali ambako ulizania hautaweza. In the mighty name of Jesus. Hakuna aliyewahi kuzania katika Manase anaweza kainuka Gideon, kwa sababu Manase walipewa portion ndogo toka siku nyingi. Kuna portion iliyozoeleka kwenye maisha yenu, katika familia yenu. Kuna portion iliyozoeleka ofisini kwenu. Kama ni ofisini kwako, kiti yoyote aliyekalia katika kiti anayewakandamiza, may this touch of the grace do something. Akapitishe vya kwenu. Safari za kazi zikapitishwe, marupurupu yakapitishwe. Yoyote aliyekaa mahali ambaye likipita cha kwako hakipitishi, ninaachilia touch of the grace, ninaachilia voice of authority. Sauti tuliyoiomba leo isikike kwenye meza yake, cha kwako kipitishwe kwa damu ya Yesu. Ukivaa nguo oversize, watu wanakushangaa, kwa nini huyu amevaa oversize? Listen, baraka ni vazi la neema ambalo Mungu humvalisha mtu. And me today ninakuvalisha vazi la neema, vazi la neema. Yani kama ni connection za hela zitakuwa zinashangaa, kwa nini huyu hatukumfuata siku zote? Kama ni nafasi ya kazi, kwa nini hatukumpa siku zote? Kama ni biashara, kwa nini hatukumjua siku zote? Nakuvalisha vazi, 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 vazi.
Daudi alipovalishwa vazi kubwa, walifikiri vazi litamwangusha. Baraka anazozitamka sasa hivi, kuna watu watafikiria kwamba utaanguka katika hizo baraka, lakini mimi natamka, ninatamka, natamka kama vile ambapo uyoga ukua kwa haraka, ndivyo baraka zako zikaongezeke kwa haraka, ndivyo baraka zako zikaongezeke kwa haraka, zikaongezeke kwa haraka. I bless, nabariki akaunti yako ya fedha. Mungu aweze akashusha milioni 100, baba zikaanguka kwa ziokota. But God can use people. Mungu anaweza akatumia watu. Hata mimi najitamkia, yoyote mwenye maokoto yangu ayatume in the mighty name of Jesus. Nimejitamkia mwenyewe, sio wewe. Ukiwa unaombea watu ndo kujisahau kujibariki na wewe. Father, I bless my hands. I bless my family. Na mimi natamka juu yako, natamka juu yako. Yoyote ambaye anatakiwa aachilie, iwe ni check, iwe ni fedha kwa ajili yako, I command nafsi yake huko ilipo, aachilie baraka zako in the mighty name of Jesus.